Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alladhina taghurruhum alhayatu ad-dunya wa lam yaghurrahum billahi al-ghurur. Amma ba'd, usikum ibadallah wa nafsi awalan bitaqwa Allah. Faya ayuha al-ikhwatu al-muslimun, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rahma na baraka zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake. Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'an ametamka maneno akisema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akaendelea kusema ndani ya Qur'an, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun walahum fiha manafi'u wa masharibu afala yashkurun. Sadaqa Allahu alazim. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, tumshukuru yeye Mwenyezi Mungu ambaye kajalia mimi na wewe tukaweza kuwa na afya na tukaweza kukutana tena katika Ijumaa ya leo, na ukawa ni miongoni mwa wenye kuja kusikiliza haya ambayo yatasemwa hapa ndani ya khutba. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo itazungumzia kunako shukurani. Khutba yetu ya leo itazungumzia kunako shukurani. Katika maneno ya mwanzo tuliyoyasoma ndani ya khutba yetu, ndani ya mukaddima, maneno ambayo huenda ni maneno yenye kueleweka au ni maneno yenye kufahamika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, fadhkuruni, nitajeni mimi, adhkurukum, na mimi nitakutajeni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tumtaje yeye, lakini pia anaahidi ya kwamba tukimtaja yeye Allah, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutaja. Kwa nini atatutaja? Kwa sababu yeye tunamtaja sana. Washkuruni, lakini nishukuruni mimi. Alafu mwishoni Mwenyezi Mungu anasema wala takfurun, na wala msinikufuru. Hutuba yetu, kwa nini leo tumekuja na maudhui ya shukurani? Kwa nini leo tuzungumzie shukurani? Na shukurani tunayoizungumza hapa si shukurani ile ulioizoea wewe ya kwamba mtu akikupa kitu ndo basi unamshukuru, asante bana, nashukuru, ndo shukurani umemaliza, kwamba bana nimelipa fadhila, nimepewa hichi na mimi nimemshukuru kwa maneno. Yawezekana ikawa sahihi, lakini shukurani iliyolengwa ndani ya khutba ya leo si shukurani kama tulivyoijua shukurani. Watu wa Maka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha, akawapa mali mbalimbali, lakini mbali na hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ndani ya Qur'ani akataja akasema kuambia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mungu anawapa malaika habari ya kwamba nitamleta mwanadamu ndani ya ulimwengu, lakini huyu binadamu lengo na maksudi awe kiongozi. Huyu binadamu awe kiongozi, akamuongoze nani? Duniani kuna kitu gani ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala kashakitanguliza ambacho hakina muongozaji, hakina mtu wa kukiongoza? Wakati binadamu hajaumba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba wanyama, kaumba vitu mbalimbali ambavyo vitu hivi vilikuwa vinajiendesha, lakini Mwenyezi Mungu anasema hapana, hii dunia haiwezi ikawa hivi. Baada ya kuwa nimewaumba majini, basi nawaumba na binadamu, ambao hawa binadamu ndo watakwenda kuwa viongozi katika ulimwengu, wataongoza kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumba Adam. Baada ya kumuumba, na ule muda ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtupa Adam kumtoa peponi kumleta duniani, Mwenyezi Mungu hakumwacha Adamu hivi hivi. Alimpa maarifa ambayo maarifa hayo ataishi nayo katika ulimwengu na yamsaidie, kwa sababu akiishi hivi hivi kwa akili ya binadamu anaweza akakufuru pia. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amempa Adamu ilmu ya kuweza kulima, na ndio maana ndani ya Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Bakara. Kwa nini Suratul Bakara? Adamu alikuwa kilima kwa kilimo ambacho leo tunakitumia sisi sana sana katika huu mji tuliopo au huu mkoa tuliopo. Walimaji wengi wanaotumia kulima wanatumia kitu kinachoitwa plau, sio pilau, plau ile inaitwa ile ambapo ng'ombe anafungwa minyororo kwenye mgongo wake na miti ile, alafu nyuma kuna kitu kinavutwa. Kile kitu kazi yake ni kulima, kukwarua ile ardhi ili kusudi ile ardhi iweze kupatikana pahali pa kuweza kulima. Adamu alikuwa analima kwa kutumia kifaa hicho, na kilichokuwa kinafanya kulima ni huyo ng'ombe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfaradhisha. Lakini mbali na hilo akamdhalilisha huyo ng'ombe kwa Adam. Basi siku moja Adam alipata kumpiga yule ng'ombe baada ya kuwa yule ng'ombe ameshindwa kuvuta, akafika pahali alivuta ile plau ikashindikana kuweza kuvutika vizuri. Adamu akakasirika, akaona kama anacheleweshwa vile, akawa ametafuta fimbo na akawa amempiga yule ng'ombe fimbo ya mgongoni. Baada ya kumpiga fimbo ya mgongoni, yule ng'ombe akashangaa sana, lakini si kushangaa, yule ng'ombe akaumia. Na zamani viumbe walikuwa wanatamka. Ndipo sasa ng'ombe anamuuliza Adam, hivi wewe Adam unanipiga mimi kwa sababu ya kosa tu la kushindwa kuvuta ili eneo dogo tu hili? Hivi wewe ulipomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya pepo, mbona Mwenyezi Mungu hakukupiga? Adamu akastaajabu kuona ng'ombe anatamka maneno haya. Inakuwa vipi huyu kiumbe anatamka haya maneno? Katamka kwa sababu kwanza kaumia, alafu anashangaa kuona kwa nini wewe unaniadhibu hali ya kuwa huyo aliyekuumba wewe na kaniumba mimi hajapata kunipa adhabu. Kwa nini wewe Adamu unaniadhibu mimi? Adamu akashangaa sana, lakini lile neno likamshughulisha, ikiwa kweli mimi nimemwasi Allah, nimefanya vile ambavyo Mungu hakutaka nifanye na alinikataza. Si kwamba hakunikataza, alinizuia, lakini nikamwasi kwa kula lile tunda. Leo nimempiga huyu, naye katamka kasema haya maneno, inakuwaje? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika maneno yake, usilaumu ukalaumiwa.
Usiwe ni mwenye kulaumu na wewe utalaumiwa. Hakika katika maisha yako kuna wale uliokwisha kuwakosea na yale uliyoyafanya ukawakosea wakanyamaza, hawakuyasema wakayahifadhi vifuani mwao. Siku wakikukosea unaona wamefanya makosa makubwa, unaanza kutoa lawama. Kumbe na wao wanayo ya kwao ambayo wakikulaumu yatakuwa makubwa kuzidi hata hayo ya kwako ambao unawalaumu wenyewe. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya suratu Yasin, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aidina. Baada ya kuwa huyu binadamu amefanywa kuwa kiongozi katika ulimwengu na akafanywa kuwa ni msimamizi wa vitu vilivyoko ndani ya ulimwengu, anauliza Mwenyezi Mungu, je, hawaoni ya kwamba tumewaumbia katika vile ilivyovifanya mikono yetu? An'ama fahum laha malikun. Mungu anauliza, je, hawaoni Makuraish baada ya kuwa wanabeza yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaeleza, wakiona wao ndo wana uwezo wa kuweza kuya control yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa. Mungu anawauliza sasa, je, hawaoni ya kwamba tumewaumbia vitu ambavyo mikono yetu imeviumba, imevitengeneza, lakini tumewaumbia wanyama aina gani? Hao wanao wamiliki hawa. Waarabu walikuwa wanafuga sana ngamia, na ndo ilikuwa silsila ya Uarabuni, na si hivyo tu, mpaka leo huo ni utamaduni uliokuwepo enzi na enzi. Wao ufugaji wao mkubwa, wanafuga sana ngamia, mbuzi pamoja na kondoo. Basi Mwenyezi Mungu anasema katika aya inayofuata, wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun, na tumewatiishia, tumewadhalilishia, tumewanyenyekezea hao wanyama. Wa minha yakulun, tena Mwenyezi Mungu anasema na wengine wao au miongoni mwao hao wanyama wengine wanawala. Sio wanyama wanakula watu, watu wanakula wanyama. Mwisho Mungu anafunga anasema, walahum fiha manafi'u wa masharibu afala yashkurun, na katika hao wanapata manufaa, manufaa ambayo ni makubwa, wanapata faida kubwa. Afala yashkurun, kutokana na haya manufaa na haya yote tuliyoyafanya, je, hawashukuru? Hivi wewe kwa akili yako ya kawaida Muislamu ambaye unanitazama au unanisikiliza muda huu, mbuzi unayemfuga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuamrishe umfunge kamba, akate kamba, alafu ukisogea akupige mpaka akuue, unaweza ukamzuia? Hauwezi kumzuia, ni kiumbe mdogo sana. Huyo ni aina gani? Mbuzi. Lakini kondoo pia. Basi tuache wanyama wadogo wadogo, mtazame kiumbe ambaye ni ng'ombe. Hivi kwa umbile la yule mnyama namna alivyoumbwa na Allah, Mungu akimpa amri ya kwamba usimtii huyo, emu fanya kumdhalilisha kidogo, unaweza ukamzuia? Huwezi kumzuia ng'ombe. Ngamia namna unavyomtazama na umbile lake lote, asale yule ngamia, alafu wewe unaweza ukaenda pale kumzuia yule, kumshika? Haiwezekani. Ni kiumbe ambaye ni waajabu sana. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katudhalilishia viumbe ambao viumbe hawa sisi kwetu hatuwezi kuwa control, ila kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa ukhalifa na ule uongozi wa kuweza kuvisimamia, ndo maana Mwenyezi Mungu akavishusha ghadhab, akavidhalilisha kwetu na vikawa ni vyenye kututii sisi wanadamu. Mungu anauliza, kuyafanya haya yote hawa wanadamu hawapate kunishukuru mimi? Siku moja Mwenyezi Mungu anamwambia malaika Jibril, Anamwambia binadamu ni watu wa ajabu sana. Binadamu nimewaumba mimi, nimewapa uwezo mimi, nimewapa akili mimi ya kutambua, nimewapa lipsi mbili na ulimi wa kuweza kuyasema yale mazuri na wengine wanayasema mabaya. Lakini hayo yote niliyowadhalilishia nikawafanyia yote hayo, hawa binadamu wapate kushukuru. Jibril anashangaa, Mwenyezi Mungu uwaumbe binadamu, uwape akili, uwadhalilishie hawa wanyama, uwadhalilishie vitu hivi mbalimbali, hawa binadamu hawapati kushukuru. Yani hawapati hata kukaa chini wakakushukuru kwa haya uliowatengenezea. Akasema ni kweli. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Jibril, ili uamini ya kwamba binadamu hana shukurani juu ya yale niliyomtengenezea, juu ya yale niliyomuumbia, nenda ninakupa mtihani ukawajaribishe wanadamu. Tena akamwelekeza Mwenyezi Mungu. Mufassiruna wakasema Jibril alishuka katika kijiji kimoja katika nchi ya Misri. Kijiji hicho kilijulikana kwa jina la Ela. Katika kijiji hicho cha Ela kuna matajiri walikuwepo wakubwa sana ambao walikuwa wana mali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafilisi kwa sababu ya kushindwa kutumia akili zao na kutumia busara ya kuona Mungu aliyowapa haya yote, wanatakiwa kumshukuru Allah aliyewapa. Ndipo Jibril akaingia katika kijiji kile. Baada ya kuingia katika kile kijiji, Jibril akawa amefika kwa mtu wa kwanza. Akafika kama mgeni wa kawaida katika kile kijiji. Kama mnavyojua, mgeni anapofika katika mji anajulikana kwamba huyu ni mgeni pia. Kwa wanaomtazama wanaona huyu ni mgeni, hii sura ni ngeni. Lakini kwa wale ambao walipatwa na mtihani hawapati kumuona yule, ila walipata kuwa wakimsikia akitoa sauti yake. Ndipo Jibril akawa amekwenda kwenye nyumba ya kwanza, akabisha hodi. Alipotoa salamu katika ile nyumba, akawa ndani mwa nyumba ile kuna mtu akaitikia salamu, lakini akawatoki nje. Jibril akauliza, wewe uliyeko ndani ni nani na kwa nini hautoki nje? Anamwambia, mimi ni mtu ambaye hii nyumba unayoiona na mazingira haya uliopo wewe ni ya kwangu mimi, ila nimepata mtihani mdogo. Mwenyezi Mungu mimi kanipatia upara, kanipatia upara ambao kipara hichi mimi nikitoka nje nikipigwa upepo, upepo ule ukagusa tu kwenye kichwa changu, maumivu ninayoyapata ni bora ikatoka nafsi yangu. Jibril akasema, hala, naweza kuja ndani kukuona? Yule bwana akamkaribisha, akawa ameingia mpaka ndani. Baada ya kuingia Jibril ndani, akawa ameongea naye maneno mengi sana, lakini mwishoni akamwambia, mimi bwana ninaondoka, nikufanyie kipi ili wewe uweze kuwa vizuri? Yule bwana akamwambia, mimi unisaidie tu walau nipone huu upara. Jibril kama kawaida, kwa sababu alikuwa amepewa na Mwenyezi Mungu afanye vile, kuna lengo lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwa Jibril ameuliza vile, yule bwana akaomba ombi lile. Jibril akachukua mkono wake akaweka kwenye kichwa chake, akatamka maneno, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yule bwana nywele zikaota kwenye upara wake. Zilivyoota nywele akawa anastaajabu sana, akawa anatoka na nje, upepo unampiga, hana maumivu yote, kapona kabisa, yuko vizuri. Sasa anamwambia Jibril, wewe unaondoka, lakini mimi nilikuwa mfugaji wa ngamia, unaweza kunisaidia nikapata ngamia wa kufuga ili niendelee kufuga? Jibril akasema hakuna tabu. Kwa muujiza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikashuka ngamia. Iliposhuka ngamia, yule bwana akaanza kufuga, kafuga ngamia wakazaa. Jibril akaondoka zake, akaenda kwenye nyumba ya pili. Alipofika pale akabisha hodi kama kawaida. Baada ya salamu, akawa aliyeitikia salamu yuko ndani, lakini pia yeye hatoki nje. Anauliza kwa nini hautoki nje? Anasema miezi miwili kabla Mwenyezi Mungu kanipa mtihani wa upofu, mimi sioni, macho yangu haya hayaoni, na wake zangu mimi nilikuwa nina wake wanne, lakini wanawake wote wamenikimbia, na kuna wengine nasikia kwamba wameshaolewa tayari.
Wamenikimbia, nimebaki peke yangu, na wafanyakazi wangu wote wamenikimbia, wakuniibia wameniibia, kwa sababu tayari sioni. Yule bwana Jibril akawa ameingia ndani na akazungumza naye, na yeye akaomba msaada vile vile kwamba aponyeshwe macho yake aweze kuona. Baada ya kuweza kuona, Jibril akafanya muujiza wake akaweza kuona. Baada ya kuona, naye akaomba ombi lake. Baada ya ombi lake kuliomba, lile ombi likawa limekubaliwa. Jibril akawa imeweza kushuka, kila inasema ikashuka ng'ombe ambayo ile ng'ombe ilikuwa ina miezi 7. Jibril akaenda kwenye nyumba ya tatu, akabisha hodi vile vile. Alipobisha hodi tena, yule bwana aliyoko ndani akasema, mimi bana sitoki ndani na siwezi kwenda nje kwa sababu kwanza ninanuka. Wiki mbili kabla Mwenyezi Mungu anipa mtihani wa ukoma, mimi ni mkoma. Ukoma wangu sasa hivi ninanuka, natoa harufu kali. Hata hawa ambao nilikuwa ninawamiliki hawawezi kunisogelea. Chakula wakinipa wanasukuma kwa miti, wanaweka chakula mlangoni, wanasukuma kwa miti, ndio naweza kupata kula. Na wakitaka kutoa vyombo vile vile wanachukua miti mirefu, wanaingiza kwenye chumba, wanasogeza, wanatoa, ndio wanachukua vile vyombo, kwa sababu harufu inayotoka ndani ya kichumba ni kubwa sana, ni kali, hakuna mtu anaweza kusogea. Jibril yeye akaingia ndani, akamtazama mpaka yule bwana akashangaa, wewe unawezaje kuingia kwenye nyumba yenye harufu mbaya kali hivi? Jibril akamwambia, mimi ni mpita njia tu, na haya ni maradhi, maradhi yapo, huenda leo kwako, kesho kwangu. Akamwambia, nikusaidie kitu gani? Na yeye akaomba ombi lake lile lile, naomba nisaidie niwe nipone huu ukoma mimi, nikipona ukoma basi mimi nitashukuru sana. Yule bwana akaponyeshwa ukoma wake. Baada ya ukoma kupona, na yeye akaomba ombi ili aweze kupata kitu cha kufuga, kwa sababu watu wengi walikuwa wafugaji, watu wa Maka, watu wa nchi za Arabuni walikuwa watu wengi ni wafugaji. Ukiangalia hiyo Misri ni wafugaji sana. Ukiangalia hizi nchi za Kiarabu wanafuga sana mangamia, mambuzi, makondoo wanafuga sana. Ndipo Jibril anaondoka, yule bwana akaomba, mimi ni zamani nilikuwa mfugaji, nafuga mbuzi, ninakuomba tu uweze kunisaidia nikipata hata mbuzi mmoja au wawili, mimi nitawafuga hawa, nitawafuga fuga hawa, watakuwa watazaa, na mimi nitaendelea kufuga fuga hivyo, Mwenyezi Mungu atajalia. Hawa watu wakawa ni wenye kuonekana ni wenye ihsani sana, baada ya kuwa wana maradhi na wameponyeshwa. Allah akamwambia Jibril, natosha. Akarudi. Baada ya kurudi Jibril, baada ya maisha kuwa yamepita miaka na miaka, Jibril Mwenyezi Mungu anamwambia Jibril, unakumbuka niliwahi kukueleza ya kwamba binadamu japo nimewafaradhisha mimi, nimewapa vitu mimi, nimewaumbia vitu mimi na nikavidhalilisha kwao, binadamu hawana shukurani, hata mimi hawanitambui, hata mimi hawanijui, hawanithamini. Ila wanapokuwa na shida zao hawa binadamu ndipo unijua mimi na kunielekea. Shida zikiwa zimewaishia hawa huwa hawanikumbuki mimi. Jibrili anastaajabu, anasema nakumbuka. Akasema basi nakuagiza rudi katika kile kile kijiji ulichoenda mara ya kwanza. Jibrili akawa ameingia mle. Baada ya kuingia akafika kwenye nyumba ya kwanza vile vile, ile nyumba ambapo alifikia mara ya kwanza. Ndugu zangu Waislamu, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukaa ukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo wala halihitaji muda mrefu sana, wala halihitaji mambo makubwa. Na shukurani iliyokuwa nzuri ni ile ambayo baada ya Mungu kuwa amekuruzuku na wewe unatoa katika vile ulivyoruzukiwa, na wewe unatoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio shukurani ambayo inatakiwa. Kama walivyokuwa watu wenye maradhi wanapokuwa mahospitalini, wanapopona uweka nadhiri ya kwamba nikipona nitasoma dua ya kumshukuru Allah.
Lakini nikipona nitafanya sadaka kwa ajili ya kumshukuru Allah kwa maradhi haya aliyoniponyesha. Na akiwa amepona, wengine hutekeleza nadhiri zao na wengine hawatekelezi nadhiri. Kwa sababu gani? Usahau yale machungu waliokuwa nayo wakati wakiumwa, na usahau ya kwamba aliyokuwa amewapa maradhi ndio kayaondoa maradhi, na akitaka kuyarudisha maradhi atayarudisha vizuri. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni miongoni mwa watu ambao ni wenye kushukuru. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Kwa mara ya pili, ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tunaendelea na hotuba yetu ya pili tukimaliza kutazama ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Jibril mtihani ili aweze kulielewa swali la Mwenyezi Mungu alilokuwa amemuuliza. Baada ya Jibril kuwa amefika kwenye ile nyumba, akakuta watu, yule mtu, ile nyumba imejengwa kitofauti kabisa. Akakuta ile nyumba imejengwa ngome kubwa sana. Alafu kwenye hiyo ngome kuna walinzi. Jibril akafika kwenye ule mji akiwa ni mtu mwenye kuketikiwa safari. Inavyoonekana yule Jibril akawa anaonekana ni mtu ambaye tunasema ni fukara. Sio maskini, ni fukara. Hata nguo zake ukitazama, hata kukaa kula naye chakula unaweza ukaona kinyaa. Jibril akawa amefika kwenye lile geti, ametoa salamu baada ya wale walinzi kuwa wamempokea, wakamwambia unataka nini? Akasema nahitaji kuonana na bosi wenu. Wakamwambia bosi wetu sisi tunavyomjua hawezi akaonana na mtu wa namna kama ya kwako. Hivi ulivyo hivi, bosi wetu hawezi kukuona, bora uondoke. Na akijua kwamba nje kuna mtu wa namna hii, huenda sisi tukafukuzwa kazi, au akitoka nje akakupiga sana makofi. Jibril akawabembeleza, wakaweza kumuelewa, wakamruhusu. Ukiweza kupita geti la kwanza, mageti mengine unapita. Jibril akavuka geti la kwanza mpaka geti la saba. Yaani ngome kutoka mlango wa kwanza kwenda kumfikia bosi unabidi uvuke geti saba ndipo umfikie bosi mwenye ile kasiri. Alipofika pale Jibril, baada ya kuwa ameonekana Jibril amefika pale na taarifa ikapelekwa kwamba kuna mgeni wako, yule bosi alivyomtazama tu akashangaa sana. Wewe ni mtu wa namna gani unakuja kwenye kasiri langu na mchafu wa hali hii? Unataka nini bwana? Jibril akamwambia, bwana, mimi nina shida mbili. Shida ya kwanza nina njaa. Mimi ni msafiri, nimekatikia safari, lakini kitu cha pili ninaomba nipatiwe msaada wa nauli ya kunitoa hapa nilipo inifikishe nauli ninakokwenda. Na kwa nauli iliyotajwa ni nauli isiyozidi shilingi 5,000 kwa kipindi hiko. Yule bwana akamtazama Jibril akamwambia, wewe unanitafuta sana. Mimi kwa lenki nilizonazo siwezi kusaidia watu wa namna kama yako. Watu wa namna yako wanaenda kusaidiwa huko nje bwana, sio hapa. Hapa sehemu wanakuja watu matajiri makazi kwenye kasri hili bwana. Mimi nina pesa, wewe ni mtu wa namna gani? Siwezi. Kwanza nasikia kichefuchefu, hebu toka bwana. Akamfukuza. Baada ya kumfukuza Jibril, wakati anageuka akamwambia maneno, akasema ya kwamba wewe unayenifukuza mimi ina maana umenisahau? Yule bwana akasema nimekusahau mimi, sijawahi kukuona. Akasema hizo mali ulizonazo mimi ndo sababu ya wewe kupata hizo mali. Yule bwana ndo akazidi kuchafuliwa kabisa. Wewe mtu wa hivyo unisababishe mimi nipate mali namna hii, alafu wewe uko na hali hiyo? Haiwezekani bana, mtoe bana. Wakamfukuza, wakamtoa. Jibril akaondoka, akaenda nyumba ya pili. Baada ya kufika nyumba ya pili, akawa amebisha hodi vile vile kwenye geti la kwanza, na yule bwana kajenga ngome hivyo hivyo, kwa sababu zamani kuna asili ya watu walikuwa wana tabia ya kutaka kujenga majumba yenye kufanana fanana, alafu wanajenga kwa kushindana, kuonyeshana ule umwamba kwamba pesa ipo, Kwa hiyo tunajenga majumba makubwa makubwa. Sasa yule bwana alipobisha hodi pale akaruhusiwa. Baada ya kuruhusiwa akaingia mpaka ndani, akakuta yule bwana ana walinzi 14. Kulia kuna walinzi 7 na kushoto kuna walinzi 7. Alafu yeye ni wa 15, anakaa katikati. Ikitolewa salamu, walinzi ndio wanaanza kuitikia salamu, alafu yeye aitikii salamu, hana haja na salamu ya mafukara. Ikitolewa salamu kwa mtu fukara kama yule, yeye yule alikuwa haitikii salamu, walikuwa wanaitikia walinzi huku, wakishaitikia yeye basi ndo anakuambia haya, taja shida yako. Jibril yeye anataja shida yake vile vile, nimekatikiwa safari na nahitaji chakula. Lakini yule bwana anabisha, anasema siwezi nikakusaidia kwa hali ulionayo wewe, maskini, toka bwana. Akamfukuza, akamtoa. Baada ya kumtoa akageuka naye akamwambia vile vile, mimi umenisahau? Mimi ni sababu ya wewe kuzipata hizo mali. Katika sababu ambazo unazijua wewe kupata hizo mali, na mimi nimo. Yule bwana anashangaa sana, wewe usiniletee utani kwenye mali zangu bana. Mimi nimepambana bana, nimepigana kweli kweli, nimepata hizi mali bana. Uniletee mambo ya ajabu hapa. Toka bwana, akamfukuza. Baada ya kuondoka Jibril anaenda nyumba ya tatu. Baada ya kufika nyumba ya tatu, Jibril akawa amebisha hodi. Baada ya kubisha hodi ikapelekwa taarifa, kabla yule hajaingia ikapelekwa taarifa, kuna mtu huku nje kakatikiwa safari, hali yake ni hivi na hivi. Yule bwana alivyosikia hivyo akasema, huyo mtu mpisheni apite mlangoni hapo. Jibril akawa amepishwa tena akiwa anasindikizwa na hali yake hivyo hivyo, akafikishwa mpaka kwa bosi. Alipofikishwa pale yule bosi, unajua siku hizi hata kwa mabosi wa siku hizi nyumba zao zimetengenezwa katika njia mbalimbali, Kuna sehemu ya kukutana na watu wa kawaida, kuna na sehemu ya kukutana na watu wafanyabiashara wenzake, kuna sehemu ya kukutana na familia yake. Yani hizo sehemu zipo. Atakavyokuita kukutana na wewe kwa hali fulani hivi, hawezi kukuita katika mazingira mazuri. Hata mtakutana huko sehemu ya majalala na wapi, hivyo hivyo, kwa sababu wewe unaendana na hali hizo. Yeye akamkalisha sehemu ambayo ni nzuri, inapendeza, inavutia, inanukia. Kisha akamueleza, akamuuliza, una shida gani? Unakwenda wapi? Yule anamwambia, mimi nimekatikiwa safari na nina njaa. Akawaamuru wale walinzi wake, akawaambia, na kuombeni nyinyi walinzi, nenda katika mbuzi wangu ambao mchague mbuzi ambaye mnamuona ni mnono kuliko mbuzi wote, alafu mbuzi huyo mumchinje, kisha mumpike vizuri, alafu mumlete hapa. Mimi leo nina mgeni wangu, sitoki, siendi popote, nataka leo kula chakula na mgeni wangu. Katika mazungumzo aliyozungumza akamwambia ya kwamba, hivi unaonaje nikakufanya wewe kuwa msimamizi wa mali hizi? Yaani hawa wafanyakazi wote hawa ukawa wewe unawasimamia, na hawa mbuzi wote ukawa wewe ndio unawasimamia, unawatazama, alafu mimi nikawa nakulipa mshahara mkubwa unaotaka wewe. Jibril akastaajabu sana. Baada ya kustaajabu, Mwenyezi Mungu anamuuliza pale pale wakati anajiuliza maswali, umekiona nilichokuwa nikikwambia ya kwamba binadamu nimemruzuku, lakini japo nimemruzuku hana shukurani? Umewaona wale wa mwanzo? Haya, mimi na wewe ni mangapi tulioruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini hata wageni wanaokuja katika majumba yetu hatuwezi kuwaruzuku vizuri, hatuwapi chochote, tunawatazama tu. Mtu kakuijia na shida na wewe umeruzukiwa, au utazami shida yake, kama ni wewe ni shida inaweza kesho ikakupata wewe, hautazami kwa sababu muda huo unacho, unaringa kwa sababu wewe unafanya kazi, una elimu. Hujui elimu umepewa na nani? Allah kakupa. Hujui hiyo nguvu ya kupata nani kakupa? Allah kakupa. Hujui ni nani kakufanya wewe uonekane kwa mabosi wakaweza kukupatia kazi. Siku Mwenyezi Mungu anafunga, anasema sasa wewe kwa namna ulivyo nafunga leo, kazi unafukuzwa, kipato kinashuka, yule ambaye alikuwa hana ndo nampa, ili na wewe ukampigie magoti na wewe akudhalilishe kama ulivyomdhalilisha, akakulaumu kama ulivyomlaumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Jibril, binadamu japo nimemuumba mimi, nimempa uwezo, nimemdhalilishia vitu, lakini binadamu hana shukurani. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Jibril, Huyo mtu aliyeonyesha juhudi, aliyeonyesha ubinadamu kukusaidia wewe, kwanza ninamzidishia hao mbuzi wake. Kuanzia leo mbuzi hao watakuwa wanazaa mapacha wanne wanne. Alafu hao wale wawili wa mwanzo, yule mwenye upara na mwenye ukoma, na wanyang'anya mali zangu, na wanyang'anya, alafu ninawarudisha katika hali zao walivyokuwa zamani. Mwenyezi Mungu anatekeleza hilo, anawanyang'anya mali, wanarudi kwenye ufukara, wenye umaskini wa hali ya chini, ufukara ule. Alafu yule bwana anaendelea, anaotaka kumpa Mungu azitoe zote mali zake, aonyeshe shukurani kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tunakumbatia mali, hatutoi kwa sababu tunahisi tukitoa tunapungukiwa, lakini hatujui ya kwamba tukitoa ndo tunazidishiwa. Msikiti unahitaji simenti tujenge, unahitaji kokoto tujenge, unahitaji pesa tuweke vyoo kule, tuweke milango vyooni kule, lakini Waislamu hawatoi mifukoni, wamekumbatia. Kwa sababu gani? Kwa dhana ya kwamba wakipewa hawa viongozi aidha watakula, kwa dhana ya kwamba wakitoa watapungukiwa. Ndugu yangu Muislamu, ukitoa hautapungukiwa chochote. Na ili uonyeshe shukurani mbele ya Allah, shukurani kubwa ya kumuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba ulivyoniruzuku Allah, sasa na mimi nakushukuru kwa hivi ulivyoniruzuku, basi vitoe katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia na Allah atakuruzuku maradufu, na wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wameandikiwa utajiri duniani mpaka kesho akhera. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى وجه سيدين المعظمين عند الله وعند الناس المطهرين من الدنس والأرجاس، وبالفضل العباس رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء.